Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mitamboni tena ni Uncle Vyuma and Amos Kambi. Leo ni mastori kibao na Uncle Vyuma. Cause kaa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje mzee baba?
Salama.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Misha vipi?
Ah, tunavumilia, Mungu anasaidia.
Mnavumilia?
Ndio.
Mnavumilia eh? Mambo yale. Bunagana.
Tunagana.
Kweli kabisa mnavumilia naona.
Yeah, campus unajua kipindi cha vumbi hichi na mafua na nini inabidi yote kuvumilia.
Kuvumilia kabisa, naelewa hiyo. Da, vipi mambo mengine anasemaje lakini?
Bado tunapambana tu. Tunapambana na Mungu anasaidia, kazi zinaenda.
Kabisa.
Ndio.
Naona sasa hivi ni back to back.
Yeah, kawaida, maana unajua siku zote mtoto akiona unamchekelea, akifanya kosa unamwachia, atahisi unamwogopa.
Kabisa. Mtoto akifanya kosa ukimchekelea anahisi unamwogopa.
Ndio, lakini inabidi akifanya kosa unamwadhibu, anajua hii nimekosea ili kesho asirudie tena.
Kwa kuna mtoto anaadhibiwa huko.
Inategemeana na inaweza ikawa hivyo. Ndio.
Petio apata charge vivyo. Anaadhibiwa.
Hey, waichilama utamedwin.
Amejipaka mafuta ya bimdada Edwin.
Basi wewe mwanaume kama unajichubua tutasemaje? Si yeye na Edwin sawa hivyo. Naweza kipindi kingine tunaweza kukamuita ni shoga.
Shoga?
Basi tuseme nini? Wewe kama wewe mbona ujichubue?
Da.
Hayo mafuta yaoni dukani? Si hapo.
Yapo.
Lakini kwa nini? Maana wewe ni mwanaume unajielewa.
Kwa anajichubua ajielewe.
Ajielewi. Mwanaume hawezi ukajichubua mambo.
Ah, pesa ni nyingi zile ndio maana ameamua kufanya vile.
Kujichubua sio pesa, maana sio gharama sana. Wewe mwenyewe shilingi 12,000 hapa unabadilika, unakuwa kama Edwin vile vile.
Da.
Ndio.
Unamaanisha Edwin na ni fresh kabisa, yani wapo sawa.
Wapo sawa, ila mavazi tu muda mwingine ndo wanapishana, maana yeye muda mwingi anavaa mavazi ya kiume. Lakini ukija kuangalia kama manini yeye na yeye kama wanaendana hivi.
Wanaendana.
Ndio.
Da. Mambo hayo. Vipi lakini bro, tukiangalia sasa hivi Mr. Bunagana anazidi kushobokea sana na mabinti. Vipi kwako unachukuliaje mambo?
Ye kushobokewa na mabinti? Kuna tofauti ya kushobokewa na kujishobokesha. Labda sijaelewa hapo kwa hiyo swali yako.
Anashobokewa sana na mademu.
Wapi?
Hujasikia kina Mwasiti, kina Oprah wanamshobokea sana mamba yule.
Kina Mwasiti. Swala la Mwasiti siwezi nikasema mengi. Siwezi nikasema mengi maana interview yake nilipata pia na nikafuatilia mambo yake pale. Mpaka binti anadai ana mimba yake.
Ana mimba ya mshikaji yule.
Ule akiwa mimba mimi niko pale mnite mbwa.
Ebane, mtazamaji wa Alexander TV unasikia mambo hayo. Akiwa mimba yuko pale.
Yuko pale. Mnite mbwa.
Da.
Mimi si mgeni wangu yule.
Kabisa.
Yana nikikwambia kuhusu swala la Mwasiti ndio maana nilikuuliza wapo wanajishobokesha ama mabinti ndio wanamshobokea.
Da.
Maana Mwasiti mimi namfahamu na umuulize kuhusu mimi. Ananifahamu pia.
Kwa Mwasiti unamfahamu vizuri?
Ndio vizuri, na sio kumfahamu tu na namjua pia.
Ushapita stage ya kumfahamu, unamjua kiundani zaidi.
Na ndo kile unasikia Watanzania wanatuambia demo unayemuona nyota. Waone tushapiga tushaua na kugaragaza. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu.
Mambo ushapiga ushagaragaza pale.
Ya, ni kawaida tu basi tumeshapita, tuachie wao makombo wafanye yao.
Makombo. Kwa Mwasiti ni ex sasa hivi.
Naweza nikasema wa zamani.
Wa zamani.
Maana hata saizi sinaga tena mazoea naye na sipendagi mazoea naye.
Kwa nini?
Mimi sipendagi kuchangia mademu na watoto.
Watoto? Au mshikaji ashaingia hapo unaona huyu jamaa huyu atakuja kunifanyia kitu ambacho sicho.
Hapana, maana kabla yeye hajafika kuanza kumsumbua yule binti aliniambia.
Yeye mwamba.
Aliniambia yeye binti mwenyewe. Oh, kuna mtu hapa afu yeye anataka aje anitongoze. Afu ni mtu ambao naye mazoea sana.
Kauliza nani, akaniambia jina ya jamaa. Eti Wizzy Wizzy. Nikamwambia fanya hivi anavyotaka basi, kuna kitu gani kigumu? Sasa ile swala binti muda mwingine alijihisi vibaya, maana aliona kama nilimfanyia dharau fulani.
Dharau.
Lakini mimi nilikuwa sina tena time naye.
Hauna time naye.
Na ndio maana niliruhusu wafanye vile.
Wauni. Mshapita, mshakula mzigo, mmejikataa.
Tushamaliza.
Mshamaliza. Jamani. Wauni sio watu wazuri jamani. Cause pale hakuna ujauzito wowote.
Yule hawezi kuwa mjamzito mwamba. Mimi namfahamu yule binti. Yeah, na sio kumfahamu tu, mimi namjua. Na ndio maana nakwambia akiwa mimba mimi niko pale.
Da.
Mnite mbo.
Sasa utajuaje kama mwamba ashafanya mambo yake pale?
Na sisi kama anaweza kafanya jambo na yule binti ashindwe kuniambia, ingawa mimi naye hatupo tena kwenye yale mahusiano ya kimapenzi.
Kwa akifanyanga kitu anakuja kukuambia.
Ananiambia.
Da.
Ndio.
Yaani bado ana mapenzi ya dhati na wewe.
Ya, yani upande wake anachotaka wenda labda naweza nikampa tena nafasi ya kuwa naye kimapenzi.
Lakini wewe haupo tena hapo.
Ya, haipo kwenye moyo wangu kumeshakuwa mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Ndio.
Mambo hayo. Vipi tunaweza kumjua?
Kumjua mtamjua, ila sio sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Ndio.
Kushakuwa mtu mwingine na sio Mwasiti tena.
Hapana, Mwasiti hapana.
Da. Hivi turudi nyuma kidogo. Hivi ilikuwaje kuwaje mpaka mkatokea kutoka na Mwasiti kimahusiano?
Mwasiti alinitaka yeye.
Yaani alikutongoza.
Yeah.
Umeshatongoza.
Kipindi nilikuwa bado nipo K-Boys na nikawa sikuwa na time sana na wanawake.
Kibo. Okay.
Unajua mimi nikiweka mawazo yangu sana kwenye kazi, wanawake wananibebage muda sana, ingawa wananihitaji kwa muda wao. Na sasa ikawa yeye akawa ananisumbua sana, lakini kipindi nimeshakuwa Hip Hop Fighters nikampa nafasi. Na kipindi nilipompa nafasi, nilipomaliza maaja zangu nikaachia, maana hata ukifata kwenye ile ngoma ya nishatongozwa kuna baadhi ya maneno yapo mule ambayo nimetupia baadhi ya watu kufumbua zile hawawezi, mpaka waniulizie mimi mwenyewe.
Hawezi. Mpaka akuulizie teacher.
Ndiyo.
Teacher wake na Wizzy Gang.
Mwanafunzi wangu. Yeye mwenyewe alipo anajua mwalimu wangu yupo na yupo sehemu fulani.
Hivyo safari.
Ndiyo.
Lakini tukifuatilia exclusive za Wizzy Gang vizuri, Wizzy Gang anatuambia kuwa yeye ndo alikusababisha mpaka wewe ukainuka tena. Vipi swala hilo likoje hilo?
Huo ni uongo. Ni uongo. Maana nikisema ni uongo, hata kabla ya yeye hajaja mimi kazi zangu zilikuwa zinaenda na zinasikika. Sasa wewe uje unitoe vipi? Ama ile mimi kutaka kumtoa ama kumpushi, naye ndo anajisifia kuona labda yeye ndo alinitoa mimi.
Kwa yeye ndo alikupush.
Ule ni uongo.
Wewe ndo ulimpush?
Ya, mimi ndo nimempushi. Maana hata ukimuuliza, hata tofauti na media, wewe ndio umuulize tu peke yako. Mwambie bwana, yeye Uncle Vyuma alikuwa amekupa ahadi gani? Nilimwahidi mimi. Baada ya kuanza kuja sana nyumbani, mpaka management yangu ilikuwa imemkataa hata kufanya naye kazi.
Du.
Lakini mimi nilimwahidi nikamwambia hapana. Wewe subiri, mimi nitakutoa na nitahakikisha uwe sehemu nzuri.
Sema nzuri.
Kweli bro, nikamwambia wewe tulia, niachie mimi kazi. Nikakaa nikawaza, nikaona hapana. Nilifanya notenda.
Okay.
Na notenda nikaja kuangalia hapa, mimi sijafanya idea nyingine tofauti ya kuonekana kama huyu mtoto ameshakuwa kwa wapi, watu wanaweza kajiuliza sasa.
Sana.
Nikamuita nikamwambia njoo tufanye idea. Akaweka verse pale.
Sorry kidogo. Kwa kipindi ambacho Wizzy Gang alikuja kuomba nafasi kwako ilikuwa kipindi gani?
Ya, ilikuwa kipindi nimeshakuwa Hip Hop Fighters, ilikuwa ni kama mwezi wa 12 hivi kuelekea wa kwanza hivi. Akaja akaomba nafasi.
Kabisa. Ukamwambia subiri, ukamwahidi mambo mengi pale.
Nikamwahidi na nikamwambia wewe subiri, nitahakikisha mpaka unafika sehemu salama.
Kabisa.
Na Mungu akasaidia, na nilivyomwahidia vikawa vipo vile vile, ila akajikoroga kwa kile ambacho anachokifanya, kushindwa kuelewa amemtoa nani na wapi ametoka na nilimtoa kwa njia gani.
Na wapi ametoka? Kabisa.
Ndiyo.
Ulitumia akili kubwa kumtoa.
Yani niseme siku zingine ni baraka ambazo Mungu alizishusha. Maana kila anafanya nao kazi ni lazima atoke, lakini kibaya kipo kwenye malipo, wanakuja kunilipa ubaya tena kuliko kuja kunilipa mazuri, wananilipa mabaya.
Kabisa. Shukrani ya punda ni mateke.
Ya mateke.
Da.
Yeah, maana hata kama uliwahi kuangalia status yangu siku ambazo zimepita hapa, niliposti baadhi ya voices za mashabiki fulani. Na wanadai no bro, we kama ni moyo wako we endelea tu kusaidia. Yaani ukumbuke kuwa hawezi wakakusahau, maana hata hivi ukiangalia WCB yupo Harmonize hawezi akamsahau Diamond, Zuchu na nini na wengine pia wakataja. Nikaona ni huyu jamaa amezungumza neno zuri, nikachukua ile nani nikaweka ile clip status.
Kabisa.
Ndiyo.
Yaani usilipize mabaya kwa mema. Usilipize wema kwa ubaya.
Yeah. Na kuliko mimi wanilipe mema kwa mema, ila wananilipa mabaya kwa mema.
Kabisa.
Ndiyo.
Ndio binadamu tulivyo hivyo, au sio?
Ah, sio binadamu, maana sio wote. Maana ingawa wanasema siku zote binadamu ni kazi, lakini mtu hawezi ukasahau mema.
Kabisa.
Hawezi ukasahau mema.
Kuna ngoma mpya ya Wizzy Gang, yani coming soon, amemshirikisha Frank. Vipi ngoma hiyo ushaisikia?
Yeah, coming soon ile nilipata.
Ulipata?
Na niliweka status pia.
Uliweka status?
Ndiyo.
Kusapoti kazi au vipi?
Kusapoti kazi, mi sinaga mnafiki kwenye kazi.
Kabisa.
Ingawa wengine wanashikilia kwa kila wanachokifanya, kuona ameshachokoza vita, vimekuwa vizito upande wake, anataka kuingiza na chuki za kawaida. Hapana, sio hivyo. Elewa kama upo kwenye kazi, fanya kazi.
Fanya kazi.
Usiweke mabifu zako na machuki ambayo hayaeleweki.
Chuki kabisa.
Ile ni kazi.
Kome msapoti dogo pale.
Nimemsupport watu wamsikie, na baada ya kumsupport mashabiki walidai sana. Sasa wewe ngoma yoje wanakutukana afu naweka status, naambia hapana, nafahamu unachokifanya ni kipi.
Kabisa.
Lakini alivyofaa kuamka na mimi nikaweka kitu hewani. No.
Naiona ile petia pata charge bibio.
Kwa hiyo baada ya kuweka ile hewani ukimya ukawepo na nikamtumia pia, lakini sikuona status hata kuweka. Ila tofauti alimtuma dogo hapa ndo nani wewe afanya naye kazi.
Frank.
Frank akanipigia simu. Eti bro, nyie mmefikia pabaya, lakini hivi mnavyofanya msishikilie serious. Ha? Kaambia userious ye. Mimi userious wapi na wapi? Nikamwambia huo ushauri mwambie kakako, maana yeye nahisi ndo amekutuma uniambie.
Kabisa.
Ne. Eti wewe poa bro nini na nini, ila sorry kama nitakuwa nimekuambia vibaya. Nikasema hapana, hujaongea vibaya, lakini ukumbuke kama na upo na mtu ambaye tupo naye kwenye vita. Kwa hiyo umwambie na yeye ajue.
Kwa Frank naye muda sipo naanza kuingia kwenye hiyo vita.
Ah, hawezi.
Hawezi. Kwa nini?
Hapana, hawezi. Maana kama babake mwenyewe yupo naye mgongoni hawezi vita, mtoto ataingia wapi?
Do. Hawezi vita babake.
Hawezi.
Ukiangalia jamaa ule ashaumaliza hapa. Aimaliza watu hapa kwetu hapa, anachamba vibaya sana ule.
Ah, malizi. Unajua kitu kimoja kinachosumbua watu? Uoga.
Uoga.
Uoga unasumbua watu wengi. Na kitu uoga ni kipi? Unakuta kuna mtu amepewa uwezo wa kuongea sana, lakini ikawa hana nguvu za kufanya kila anachokiongea.
Kabisa.
Sasa ukiwa baadhi ya watu wasikilivu, mnamsikilia sana, yani mnasikia anachokiongea na mnakishikilia, lazima utashindwa hata kumjibu, ingawa una uwezo wa kumpiga wewe.
Kabisa. Okay.
Ndio.
Kesho shooting ya ngoma mpya ya Wizzy Gang. Vipi? Tutarajie kukuona au vipi?
Akinialika nitafika.
Akikualika.
Nitafika.
Cause wewe una baya naye.
Mimi sina ubaya naye, na baadhi ya kazi zake naweza nikazi direct pia, maana kuna baadhi ya kazi anazozifanya yani director huwa anapanga hata zingine clip vibaya.
Unazipanga vibaya.
Lakini akinialika mimi nafika kwenye kazi yake, hakuna ubaya mimi naye.
Unamshauri dogo, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi.
Naweza nikamshauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Maana location zangu zote za ngoma tulifanya naye nilikuwa nampanga mimi.
Yeah. Ulikuwa na mpango.
Ndio, muulize Sebastian, maana zote tumefanya na Sebastian.
Kabisa.
Ndio.
Yaani Wizzy Gang kwako atabaki kuwa mtoto tu.
Hata aende wapi?
Da.
No.
Lakini ukiangalia kwa sasa hivi anayeshikilia kempu ni yeye. Ukiangalia kwa marapa zote hapa kempu ni yeye ndo ameshikilia sasa hivi. Kwa ukosefu wa muda hapa kwetu ni yeye ndo ameshikilia kabisa.
Uongo.
Ah, uongo?
Uongo.
Ni kweli?
Hapana, uongo. Maana nikisema ni uongo kwa nini? Marapa hapo wengi wanafanya kazi hapa vizuri na wanasikika.
Kabisa.
Sasa yeye kwa muda huu hawezi ukamlinganisha kwanza na huyu dogo nani Dalton.
Dalton Gwiji.
Gwiji kwanza ana jina kwanza sana kumzidi yeye.
Ajina kumzidi.
Yeah, Gwiji ana jina kumzidi.
Lakini ukipita kitaa utasikia tu M plus 1.
Mtoto leo mki. Vipi, hujasikia hizo kitaani?
Hapana.
Hujazisikia?
Sijazisikia mwamba. Na hivi nilivyoongea na wewe mpaka tumefika kukutana, nilikuwa kwenye mizunguko, sijasikia hata sehemu moja. Ingawa nilisikia, alinitumia yeye, nikachukua, nikasikiliza na nikaweka status.
Ukaweka.
No.
Lakini hujasikia kwa
Mtaani sijaisikia.
kabisa yani.
Ndiyo.
Vipi kwanza ile hatua kufanya akakutumia ile clip WhatsApp, kwanza haraka haraka ulichukulia picha gani wewe?
Alitaka akinitumia ile nisikie, wenda labda nimtupie baadhi ya maneno ambaye yatakuwa ya utofauti ili ajue mtu hii kazi amepokeaje, labda nitaipokea kwa woga ama nitaona ina uzito sana, lakini nilivyosikia ngoma hamna uzito wote, kawaida.
Kwa uzito kawaida tu.
Wenda labda baadhi ya zingine verses sijasikia na, lakini nilivyosikia ngoma haina uzito wote.
Haina uzito, ya kawaida sana.
Maana wewe umesema nyambe matao basi nini? Si kawaida. Ina maana hapo hajafanya chochote kile.
Kila mtu anayo. Kila mtu anayo.
Yani fanya kile kitu mtu akisikia anasema hapana, huyu bwana anaanza fika mbali. No.
Kwanza akisema hivyo kila ni kawaida sana.
Hiyo kawaida kanitia. Mtoto leo mki, sasa mtoto wa mki wanamkia mpo wengi. Haujataja nani?
Kia wapo wengi sana.
Wapo wengi. Wapo wengi. Sasa tufahamu umemtaja nani ki?
Akina The Wolf.
Wapo wote ki.
Da.
No.
Hajafahamika kama ni nani.
Haujafahamika kama umemtaja nani.
Kabisa yani. Lakini ukiangalia kwenye coming soon yake ile mtoto yule mki ameweka picha pale.
Na ndo maana, lakini asingeweka picha hakuna mtu asingefahamu kama anamzungumzia nani.
Kabisa. Ona wala nki wateme mate.
Unaona hiyo track ya kama ndo wanaita tena
Mganga
kama mganga. Mganga, si unaona pale kuna issue fulani aliyofanya mpaka Tolo akamwekea nani ya kumuonesha kwenye chungu fulani hivi. Unajua kuna mtu anaweza akawa anajisifu yeye anaweza kutusi, lakini ukija kufuatilia hakuna matusi yoyote ambaye ana uzito.
Kabisa.
Hapana. Tofauti ya ngoma moja ambayo alitafuta fanya vizuri hii ya RIP.
RIP.
Ile ngoma ndo alitafuta fanya vizuri. Unaona? Maana alisema maneno ambayo alifika mpaka hatua yakamgusa Emoda na kwanza kufika mpaka hatua alitaka kufikishana mashtaka.
Kabisa. Utaka kufikishana mikono kwenye mashati.
Maana pale alizungumza neno ambayo limgusa mtu. Sasa wewe uzungumze kitu kimguse mtu, maana ndio ubora wa kile unachokifanya.
Ndo kabisa. Da.
No.
Okay. Na sasa hivi pia inasemekana kitaani kuwa Uncle anajishobokesha kwa Wizz Gang. Vipi? Ukisikia mtaani inasemekana hivyo, kwako utachukuliaje?
Ya, kuna mtu anaweza akaongea kitu ambacho hajui. Na wengine wanaongea sababu asikie utasema nini, ila hakina ukweli ndani yake, na ni kitu ambacho siwezi nikatishwa nacho, maana ni uongo kwanza.
Ni uongo.
Maana niseme hivi, tokea tuanze mambo ya kubebana ama kwanza kama vile bifu, mimi na yeye hatujawahi kukutana hivi.
Hamjawahi kukutana. Vipi, imagine siku mkikutana, ni neno gani la kwanza kumwambia Mr. Bigoro?
Tukikutana naye salamu tu.
Kama kawaida.
Ni salamu tu kama kawaida.
Da.
Ingawa aweke uoga wake ule, tukikutana huwa anaogopaga kunisalimia.
Anaogopa.
Anaogopa.
Unahisi ni kwa nini?
Sijui, yeye ndo akumuuliza sasa.
Anaogopa moto.
Anafahamu ni baba wa kazi, kwa hiyo anajua ni nini.
Okay. Okay. Labda kuna lolote ambalo ungependa kuambia mashabiki kuhusiana na Wizz Gang, pia kuhusiana na mziki wako, then kuhusiana na ujauzito wa mke mtarajiwa wa Wizz Gang.
Ya, nitaanza kwa hapo swala la ujauzito. Kuhusiana na ujauzito mwamba, niseme wanawadanganya.
Anatupiga pale.
Hapo ni uongo. Maana nikisema ni uongo, pale hakuna ujauzito wote ambao upo. Yeah. Maana mapenzi yao kama yaliwahi yalikuwa hapo nyuma, lakini sasa hivi nahisi hawapo tena. Na hivyo vyote aliwahi kuniambia binti na kuniomba msamaha na kutaka turudiane, lakini nikaona hapana. Kwanza umeshatoka na mwanafunzi wangu, kwa hiyo so sijui kama naweza nikakupa nafasi. Huenda labda ile ya mawasiliano Na kukupa ofa namba yako hiyo kwenye simu yangu nisikublock basi.
Kumpa ofa.
Basi.
Kabisa.
Namba yake iwe kwenye simu yangu nisimblock ndo basi.
Na kuhusiana na Mr. Bigoro.
Yeye nitakachomuomba ama kumshauri ya focus. Ya focus kwenye kazi zake, nda labda anaweza akafikia sehemu ambayo anataka. Lakini kama ni kwa kazi hizi ambazo anazifanya na nimwambie bado ajitahidi, ndio.
Bado ajitahidi.
Ajitahidi.
Afocus.
Asubiri soon kazi itapanda hewani ndo atakubali salute eti mwalimu amefanya yake.
Atakubali moto.
Maana ile ni kidogo tu lakini imesha panic watu vichwa sana mpaka anashindwa kuelewa.
Amechilama utamaedide.
Chile mauta medwine.
Da. Okay. La mwisho kuhusiana na kazi zako.
Ya, kazi zangu niseme nimeingia kikazi. Ingawa tulitaka kuangalia labda ambao tumewapushi watafanya nini, lakini kuliko kufanya mambo makubwa wameanza tena kurusha mawe kule walikotoka.
Kabisa.
Na wanajua kule kumebaki makombora manini, yani anatoka kwenye kambi ya jeshi amekimbia tu na pisto, lakini ameanza kutupa mawe tena kwenye kambi ambapo ametoka bila kujua kuna nini kinakuja. Kwa hiyo wategemee tu kazi zangu zinakuja soon hapa.
Kabisa.
Ndiyo.
Kabisa.
Yani ni sawasawa na mtu unakimbilia kwenye mlango na wakati funguo anazo mtu mwingine.
Do. Kabisa.
Ndiyo.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tulipiga mwingi na Uncle Vyuma aka Nyambi. Behind camera niko na director Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.